Oh yeah.
Hivi mtu akikuonya
Ndio.
Eh.
manake amegundua kosa lako.
Inategemea.
Haitegemei kitu, ni amegundua kosa. Sasa nimegundua kuonya.
Onyo si manake usifanye tena. Siwezi kukupa onyo la kunipa furaha. Yani mimi nakupa onyo kwa sababu najua wewe utaleta shida au umeleta shida au kuna kitu umekifanya. Kwa lazima nikuonye.
Okay.
Sasa kuna vitu vingi vinaendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio.
Tena.
Kama kawa. Huwezi kuacha kutaja hichi chama.
Kwa moto.
Yaani hichi chama bwana, usipowataja kwenye migogoro, utawataja kwenye makada wao, utataja kwenye kesi zinazoendelea mahakamani, yani whatever, utawataja tu, watatoka viongozi wa serikali watawaonya.
Eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yani imekuwa ni chama cha kuonywa, cha kuonywa, cha kuonywa. Sasa wazee wa kimila kule Tarime ambako anatokea John Wegesa Heche, makamu mwenyekiti wa chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wamemuonya John Heche, wamesema tunataka amani.
Mhm. Mm. Mm. Eh bana we.
Wazee wa Tarime ameonya Heche.
Pale Tarime wamemuonya Heche, wamemwambia bwana tunataka amani. Sasa ni wazee wa kimila kutoka Tarime mkoani Mara wamemkemea na kumuonya makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, John Wegesa Heche, wakilaani kauli zake zinazolenga kuwakashifu viongozi wa juu wa nchi waliopo madarakani.
Heche yeye hataki amani.
Heche.
Siku hizi nauliza sana maswali, basi endelea na taarifa yako.
Umekuwa na maswali mengi sana kiongozi.
Endelea na taarifa yako.
Kuna muda unatuconfuse.
Wamemwambia wanataka amani.
Wamemwambia bwana, sasa shida kubwa ya Heche, kwa nini wamemuonya? Wazee wanamuonya Heche kwa sababu wamekuwa na tabia ya kuwakashifu viongozi wa juu waliopo madarakani.
Okay.
Kitu ambacho wenyewe wazee wanaona kijana kama ameanza kuota vidonda ama kwa pani. Ndio maana wamempa onyo. Sasa wazee hao wamesema kuwa kiongozi huyo kama Mtanzania alipaswa kwa mfano wa kulinda amani, mshikamano na utulivu wa taifa badala ya kutoa kauli za kuwatukana viongozi wa nchi hii. Ni tusi gani ambalo umewahi kulisikia la John Heche? Na mimi nimekuwa na maswali kweli kweli yani siku hizi.
Sijui, unajua mambo haya nani ya lugha haya.
Umewahi kusikia tusi
Mhm.
Kila mtu anatafsiri.
Hivi ni baadhi ya wazee au wazee wote?
wa kimila wa koo mbalimbali?
Wazee wote wa kimila.
Baadhi ya wazee.
Wakoo mbalimbali za pale Tarime.
Bado najaribu kutafutisha tusi.
Ngoja. Mimi waga natamani sana kufuatilia historia pia ya watu.
Tafutisha tusi.
Sinajua majibu mtakuwa nayo. Lakini natamani nianze kufuatilia hawa wazee mbali na John Heche wamewahi kumuonya nani mwingine kwenye jambo lolote,
Swali la msingi sana.
Swali la msingi sana.
ili tujue hii ni jukumu lao kwenye jamii. Huwa wanaonya yakitokea mambo wasiyoyapenda. Nijue wamewahi kuonya nini kingine.
Kwa kumbukumbu zangu, nikirudi kwenye maktaba yangu ya kichwa, nikifikiria fikiria,
Kumbukumbu zako je, kutana na wazee waonya labda kitu fulani fulani, au wameanza na hili.
zaidi wamekuwa wazee wengi ukitizama katika maeneo tofauti tofauti wamekuwa wakionya sana masuala ya kuvuruga amani, wamekuwa wakiwaonya sana
Lakini labda wameona waanze na hili. Mambo ya
Hawa
viongozi
maadili.
wa Tarime wana historia ya kuonyaonya au wameanza sasa hivi?
wa Tarime. Hapana.
Au hiki chama cha wazee kimeundwa jana kikaonya jana jioni?
Kwa sababu Tarime pia si yupo nani, Waitara. Waitara aliwahi kuondoka bungeni kipindi kile, hawakumuonya kwamba tunakuonya kutokwenda bungeni, kutoka bungeni, yani kwa nini umetoka bungeni?
Yaani mimi sijataka tu tujue kwamba wanaonyaga kina nani na nani.
Hawakumuonya.
Nataka tu nifahamu historia yao kwenye sekta ya uonyaji.
Hapana. Hapana.
Ni kazi yao muhimu, ili tuanze kuwaweka kwenye kundi la kwamba tukiona jambo ambalo haliendi sawa, tunauliza wazee wetu wa Tarime, wazee tunaomba na hilo mlionye kidogo.
Alafu
Amna.
Hii ndio wameanza nayo.
Yeah, kwa kumbukumbu.
Hii itakuwa ni ya kwanza.
Labda watu onye na sisi.
Haina shida. Wakati tunaondoka kwenye wazee, kwenye ukurasa wa Instagram wa Godbless Lema, dakika mbili zilizopita
Mhm.
Nini tena?
Mhm.
ameanza kushusha makala. Na makala hii imeanza kwa kichwa cha habari namba 1, kwa zitakuwa nyingi. Namba 1.
Mhm.
Ameandika kichwa cha habari kwa wafuasi wote wa Chadema na Mageuzi Wapenda haki, ukweli na demokrasia nchini. Makala ndefu sana, sitaisoma, lakini kwa sababu zitafuata nyingine, sasa wewe kaingia kule Instagram usome. Lakini ameelezea kuanzia yaliyozungumzwa na katibu mkuu John Mnyika kwenye kamati kuu, lakini huku chini ameanza kusema pamoja na hayo kuna ukweli tuuseme. Bali nikusomee para ya mwisho tu. Anasema hata hivyo, pamoja na shukrani hizi, kuna ukweli ambao hatupaswi kuogopa kuusema. Wakati mwingine ukweli huwa ni sehemu muhimu ya kujitathmini kama taasisi na kama watu wenye maono ya pamoja. Chadema ni chama chenye wafuasi wengi kuliko chama chochote cha siasa nchini. Wakati wa operesheni ya Chadema ni msingi, tulikuwa na kanzidata ya wanachama zaidi ya milioni 7. Kwa tafiti na tathmini zetu za sasa, si jambo la kupindukia kusema kuwa wapenzi wa demokrasia, haki na mabadiliko nchini wanafikia au hata kuzidi 65% ya Watanzania wazima.
Okay.
Kama tunakubaliana na ukweli huo, basi ni lazima tukubaliane pia na wajibu unaoambatana nao. Makala ya kwanza imeishia hapo namba 1. Kwa hiyo mimi nitakuwepo hapa Instagram. Namba 2 ikija nitawaletea.
Tukisalia hapo hapo, ameanza toka kipindi ambacho anatoka kwenye mkutano kwenye kikao chao kamati kuu iliyoketi kule Kigoma.
Okay. Mhm. Mm.
Alianza kusema nitawajibika na nini, tukasema mbona kama anatembelea anatangulia mbele, hatujafahamu hata kamati kuu imezungumza kitu gani kutokana na kile ambacho kwa anahusishwa nacho kwamba kuna mlungula tayari umeshatembea mle ndani ya chama na yeye pia ameupata na viongozi wengine.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mtifuano ndani ya Chadema wapamba moto, wakati makada wanaomshambulia Heche wakizidi kuibuka. Mwanasheria mkuu wa chama hicho ameeleza hatua zinazochukuliwa, 30 wenzake walimu wa barua wakitakiwa kujieleza. Unaelewa eh? Sasa siku 14 mpaka sasa, hizi ni siku 6 kutoka Tanga, Morogoro na Dodoma wamepewa barua viongozi wa chama hicho wakitakiwa kutoa ushahidi wa tuhuma dhidi ya John Heche ndani ya siku 14.
Mhm. Mhm. Wiki mbili.
Unaelewa eh? Ndani ya wiki mbili. Sasa Heche amewekwa mtukati wanangu ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mm.
Unayemwona ametoka kanda ya kaskazini, kanda ya wapi, kanda ya wapi, bado yuko na Wegesa.
Wale wanaongelea wapi? Wale viongozi.
Hawaongelei ndani ya ofisi za chama.
Nimefanya ka chat GPT, nini scientific research kidogo tu.
Tafiti kako.
Mm.
Ni kama nimegundua wale jamaa wanafanyia eneo moja.
Okay.
Ni kama, sina uhakika sana, mimi siamini sana hizi akili mnemba.
Mm. Mm.
Lakini ukimuuliza uliza kama ni eneo linalofanana fanana
Ukichukua ukiweka pale, ukiweka pale, ukiweka pale.
Mhm.
kwa pamoja.
Kwa maana wanaotoka
Alafu ni kama ni Dar es Salaam. Ni kama.
ni kama, kwa maana hawa viongozi wote ambao wanazungumza kuhusiana na masuala ya fedha zilizoliwa na John
Mm.
Sasa huenda labda wanafurahia kufanyia eneo, labda eneo hilo ni special, ni maalum, ni nzuri, labda
Heche.
Mm.
Ama eneo
ni pana fulani, watu wanakaa wengi.
Pengine kwa sababu ya wingi wa vyombo vya habari.
Lakini nikilinganisha ukuta, nikilinganisha furniture, nikilinganisha hotuba zao,
furniture
Mm.
ni kama ni kitu kimoja hivi. Sina uhakika, ila ni kama.
Mm.
Yawezekana eneo hilo labda lina background nzuri, ni kama ni kama,
Ni kama.
Alafu pia na
lakini pia yawezekana ni kama eneo lile labda lipo comfortably mtu kuzungumza, ni kama
Ni kama.
kama najaribu kufikiria pia mm.
hicho ambacho nawaza pamoja na cha kupewa. Hata mimi nilikuwa nawaza hicho hicho,
Mm. Mm.
Ni kama hivi.
ni kama yani
Kama
Hatuna uhakika, lakini
yani ndio nasema ni kama
mm.
na wewe pia ambaye uko huko mtandaoni, hebu linganisha linganisha hivi.
angalia makada wote waliozungumza
Ni kama hivi.
Alafu kama tubaki hapo kwenye kama alivyozungumza Mheshimiwa Lema kwamba Chadema ni taasisi inayoundwa na watu kuanzia kwenye wafuasi na hata kwa viongozi. Bado nawaza kwa nini shutuma nyingi zinaelekezwa kwa makamu mwenyekiti katika chama ambacho kinaongozwa kimfumo au kina watu wengi?
Wanaotuhumu wenyewe, wanaotuhumu wao ajenda yao ni kwamba yeye kuna fedha alipewa nje ya mfumo huu ambao unautaka wewe, akazila yeye binafsi.
Mm.
Kwa hiyo wanadili naye kwa mujibu wao.
Ila Ila pamoja na yote, kwa namna ninavyomfahamu John Heche.
Kwenye mambo haya ya fedha, mambo ya fedha usimfahamu mtu.
Ngoja kwanza, ngoja. Kwa namna ninavyomfahamu John Heche, ni pesa gani ambayo atakuwa amekula? Shilingi ngapi? Sababu hata ambao wanatoa hizo shutuma.
Kwenye mambo ya fedha usimfahamu mtu.
No. Hata hizo, ngoja kwanza. Unajua kwa sasa si yako. Nikisema leo hii Exaud imekula pesa, labda nianze kuzungumzia milioni 20,
30, 40, 100 na kuendelea.
30, 40, endelea. Sasa ukimwangalia Heche, mimi natamani hata ambao wanatoa shutuma watuambie ni kiasi gani cha fedha ambacho wanazo taarifa kwamba Heche amekula hizo fedha. Kwa sababu hata leo hii tukienda kumshutumu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ama serikali ya kijiji kwenye mkutano wa hadhara, tunasema kuna shilingi 700,000 imeliwa. Sasa ambao wanatoa shutuma watueleze ni kiasi gani cha fedha ambacho Heche anahusika nacho kwamba hao wadau wamempatia na amezitia mfukoni.
Ngapi?
Tuondoke.
Tuondoke huko.
Twende tuondoke.
Sasa tuelekee kule haki ya Mungu, Songwe.
Ndio.
Songwe pale juzi palikuwa pana msafara wa waziri wa kilimo Daniel Chongolo, kwa mujibu wa hii taarifa nitakayokwenda kuambia hapa.
Chongolo. No.
Lakini ni taarifa ya masikitiko.
Si.
Na inawezekana hii taarifa hata wewe imekuwa ikikukwaza inawezekana, lakini pia inawezekana umesha kusikia kuhusiana na kile ambacho kinatokea kwenye hii misafara.
Naam.
Misafara mingi inapopita katika maeneo tofauti tofauti, ni michache sana ambayo inaondoka salama bila kuacha maumivu.
Kwa hakika.
Mpaka sasa tunapozungumza hapa, gari la polisi limeua mtoto.
Si.
Limeua mtoto na mashuhuda wamesimulia tukio zima namna ambavyo limetokea, na mkasa huo ulijili kwenye zebra. Unaelewa eh?
Si.
Sasa katika habari picha hapa wanaonekana wanafamilia wakiwa kwenye kaburi la aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya msingi Nanyala Jackson Kapufi, umri ni miaka 13, katika kijiji cha Nanyala wilayani Mbozi mkoani Songwe. Lakini pia kamanda polisi mkoa wa Songwe Sakab Augustin Senga anaonekana hapa, na kwa mujibu wa taarifa, babu wa mjukuu huyo wa marehemu anaitwa Peter Kapufi amesema ndio alikuwa anamlea huyo mtoto. Naendelewa, na amemuelezea mtoto kwamba alikuwa ni mtoto mwema, ana matatizo yote na vitu kama hivyo, na amesema siku ya tukio walikuwa kwenye msiba wa mmoja wa wanakijiji aliyekuwa anaishi jirani na kwenye kivuko ilikotokea ajali iliyokatisha maisha ya mjukuu wake. Na amesema kwamba awali waliona msafara wa magari ya serikali ukitokea mkoani Songwe na kuelekea mkoani Mbeya, na walipouliza waliambiwa kwamba ulikuwa waziri wa kilimo Daniel Chongolo na kwamba ulikuwa unaelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe. Na Kapufi amesema wakati wanaendelea na msiba huo walisikia kishindo barabarani na kelele za watu, ndipo wakakimbia kuelekea eneo la tukio. Walimkuta mtoto amelala chini mita kadhaa kutoka kwenye kivuko. Wakati wanamwangalia ndipo alipomtambua kwamba alikuwa ni mjukuu wake.
Haya.
Ninaelewa kwamba misafara inapokuwa inapita viongozi kama hivi, askari lazima wawepo katika maeneo tofauti tofauti. Naelewa eh?
Sahihi.
Ninapata shida wakati mwingine, labda tupate uelewa ni aina gani ya viongozi ambao wakifika katika maeneo yetu wanakuwa na misafara. Yaani ni kiongozi aina gani akifika anakuwa na msafara wa magari mengi kama hivi labda, au magari hata machache. Naelewa eh? Ili sasa tuweze kuelewa vizuri wote kwa pamoja. Hii sio ya kwanza, isha kutokea pahala fulani, hata Iringa pia ilisha kutokea. Watu wametoka huko wanaenda kushiriki pahala mkutano, pap, ajali ikatokea ikaondoka na mama. Sasa hii imetokea Songwe. Kwa mujibu wa kauli sasa ya polisi, kamanda polisi mkoa wa Songwe, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Augustine Senga amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kuahidi kutoa taarifa ya kina baada ya kukamilika kwa uchunguzi.
Anachunguza nini?
Tuondoke.
Tuondoke.
Leo ni siku ya kuondoka.
Yeah. Hakuna namna tunaweza tukavuta pumzi.
Tunavuta.
Okay.
Yeah. Tarudi hapo. Tuandikie maoni kupitia 0683 80 29 66. Tutarudi hapa.